Na nimekutana tena na shabiki mwingine hapa, atajitambulisha mwenyewe na ataongelea mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao unafuata wa fainali ya kombe la shirikisho. E bana, mambo ni vipi?
Safi, kwema.
Ah, ni kwema. Habari ya kazi?
Safi, niambie.
Ah, fresh tu.
Habari ya kwako?
Ah, mimi niko poa kabisa kama hivi. Tumepita mitaa hii kutafuta kidogo, unaongeleaje mchezo huu wa fainali?
Ndio.
Sasa tuliona mchezo wa kwanza Simba alipoteza kwa mabao 2-0. Wewe matazamio yako yakoje kuelekea na mchezo huu wa pili ambao unaelekea kuchezwa tarehe 25?
Mechi ya kesho kutwa inayochezwa Zanzibar ambayo ni fainali.
Ambayo ni final.
Yaani final hiyo sisi kwetu kwamba kama wana Msimbazi, hiyo tuna uhakika kabisa hiyo kombe lazima libaki kwetu Zanzibar. Hasini huyu iko Zanzibar.
Iko Zanzibar.
Kwa hiyo yani hilo kombe lazima litabaki Zanzibar. Na ningekuwa Benjamini ningebaki Benjamini. Yaani hilo kombe lazima libaki Tanzania. Kesho kutwa ushindi 3-0. Wale pale wanakula chuma pale. Zenji.
Tukijaribu kuangalia hapo hivi mchezo mara ya kwanza ulikuwa ulitegemewa upigwe Benjamin Mkapa, lakini CAF ni kama wamewabania hivi, wamewapeleka mchezo Zanzibar. Hii haileti athari?
Yani athari kutakuwa hamna kwa sababu ya nini? Sisi pale tunachojua wametupunguzia mashabiki tu. Washabiki pale ni 60,000, pale kuna mashabiki kama 15,000. Lakini hao wanatosha. Pale lazima ushindi uwepo Zanzibar. Amani pale lazima turudi na kombe.
Kwani uhakika sana.
Huo ni uhakika upo.
Umesema ngapi vile?
Yani goli 3 hizo lazima walale pale.
Goli 3.
Yani bila. Kwa hiyo tufunga 2, sitakuja kuongeza moja.
Lakini sio wabovu kivile.
Sio wabovu sawa, lakini na sisi uhakika tunao kwa sababu sisi najua mcheza kwao. Hata juzi kwanza refa amewabeba sana.
Amewabeba.
Amewabeba.
Lakini magoli ni ya halali kabisa yale.
Magoli ya halali lakini hata hivyo. Sawa. Magoli ya halali. Lakini sasa tunachokuja kuangalia nini? Ule mpira wa kule na huku. Lazima huku tuje tubadilishe.
Badilisha.
Lazima tutabadilisha.
Unavyosema walibebwa, lakini kumbuka wao walipata tuta yani walipata goli likakataliwa akasema ni offside. Uone kama nyinyi ndio mlibebwa sasa hapo kwenye ile goli.
Hatujabebwa, ile ilikuwa offside kweli.
Ilikuwa offside.
Ilikuwa ni offside. Kwa sababu kuna VAR, kwa sababu wangelikuwa labda marefali wale wa kawaida kuna vibendera tu hivi. Wangesema hiyo chuma moja kwa moja. Lakini sasa walienda paka kwenye mstari, wamechora, imeonekana ni offside.
Nadhani makosa yapi yalifanyika kwenye game ya mwanzo mpaka mkapoteza hizo bao mbili zote?
Yaani zile bao mbili tumepoteza kutokana na beki. Beki pale wamejichanganya kidogo tu. Hata lile goli la pili lilikuwa tu yani ndio hivyo limeingia kizabe mazabe tu. Ile goli bana, yani mabeki tu pale wamejichanganya. Wewe watu watatu wanapigwa mpira unapigwa kidogo tu hivi. Unasogea golikipa naye kashahama. Kwa hiyo hapo lazima ishe.
Kwa ni makosa ya mabeki hawakuwa makini.
Yani ni makosa ya mabeki. Unaona hata mwenyewe Hamza pale alichomoka akaondoka, kaona hapa kutakuwa na lawama nyingi. Yule hajaumia yule.
Lakini soma beki tu ukiangalia hata kiungo kilikatika muda fulani, yani kama mlimezwa na kiungo cha Berkane.
Na pale kiungo kilimezwa sawa, lakini kwa sababu gani? Sometimes tu tunawalaumu nao makocha. Makocha tunawalaumu kivipi? Wawe wepesi kubadilisha. Yani wewe pale kubadilisha. Ukiona mtu kashazidiwa, change chap wewe, hata kama ikiwa kipindi cha kwanza faster. Marekebisho yapo.
Kwa neno la mwisho kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi pamoja na mashabiki wenzako wote, unawaambiaje?
Yani mimi nawaambia ushindi upo kesho kutwa, yani moja kwa moja Zanzibar lazima turudi na kombe la shirikisho. Linabaki Bongo.
Pamoja sana, asante kwa wakati wako.
Pamoja.
Bana, huyo ni shabiki na amezungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao utaenda kupigwa tarehe 25 akiwa na matumaini yote kwamba kombe litabaki Tanzania na sio Tanzania tu, Zenji, kwa sababu mchezo unaenda kupigwa Zenji. Bana, sina la ziada. Mimi ni Flavian Isaac FLAC Flag the Vitamtela, mpaka wakati mwingine.